Leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025 limefanyika baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Chemba lililokuwa na ajenda ya mapitio ya mpango na bajeti ya mwaka 23/24, nusu mwaka wa mwaka 24/25 na mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Baraza hilo lilitanguliwa na kikao cha kamati ya ushauri ya DCC ambapo ikisomwa taarifa fupi kuhusu ajenda hiyo, wajumbe wa baraza wameendelea kuishukuru serikali kwa kuendelea kuipatia fedha za ruzuku katika sekta na miradi mbalimbali, pamoja na kushukuru wadau mbalimbali waliowezesha halmashauri kuendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, katika taarifa hiyo ya mapitio imeonyesha kuwa mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 25/26 yametokana na kuzingatia mambo kadhaa ikiwemo malengo na shabaha ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, mpango wa maendeleo wa taifa kwa miaka 5, ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020-2025, mpango mkakati wa halmashauri kwa miaka 5 na maagizo mengine yaliyotolewa na serikali pamoja na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025/2026 na mapendekezo mbalimbali kutoka nyanja zote za uongozi. Chemba TV tulipata nafasi ya kuongea na mwenyekiti wa halmashauri ya Chemba, Mheshimiwa Sambala Saidi, na kutueleza mengi kwa uchache kuhusiana na ajenda iliyozungumziwa katika baraza. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari za muda huu?
Nzuri, habari za mchana.
Salama kabisa.
Poleni na majukumu watu wa Chemba TV.
Asante sana.
Asante, karibuni sana.
Asante. Hongera na pole kwa kazi. Bajeti ya mapendekezo ya bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Chemba kwa mwaka 25/26 imezungumziwa leo na kujadiliwa. Wewe kama mwenyekiti unaona mikakati gani ama vipaumbele gani vikubwa ambavyo mnaenda kuvishikilia ili kuhakikisha kwamba bajeti hii inaenda kuleta matokeo chanya kwa wananchi na maendeleo ya Chemba kwa ujumla?
Asante na kushukuru. Kwa kifupi tu, leo halmashauri ya Chemba tulikuwa tuna kikao maalum cha baraza maalum kwa ajili ya kupitia na kujadili mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26. Kwa kifupi tu, baraza kwa kauli moja tumekubali, tumepokea, kujadili na kupitisha mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26. Ni mpango mzuri ambao tunaona kabisa unalenga yale mambo ya msingi, lakini pia vile vile unakidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tupo katika hatua za mwisho za kutekeleza kwa muda wa miaka hii 5.
Nini mikakati sasa kwenda kuhakikisha kwamba ukusanyaji unakuwa mkubwa, lakini pia bajeti hii inaenda kufanya sasa yale mazuri ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka ikamilishwe kwa wananchi wake kuwaletea maendeleo makubwa?
Mkakati mkubwa sisi kama halmashauri tulichoamua kwanza kufanya, mimi na mkurugenzi tumekaa tukaweka utaratibu mzuri, na sasa hivi kitu ambacho tumekiweka ni kuhakikisha kwanza tunaboresha vyanzo vile vya mapato tulivyo navyo. Upande wa makusanyo haturidhiki na kile tunachokipata, na tumekubaliana ziko hatua za kuchukua ili tuweze kudhibiti mapato vizuri. Lakini pia vile vile kwenye utekelezaji ni kuhakikisha kwamba mapato tunayopata yanaenda moja kwa moja kwenda kutekeleza miradi ya kimkakati katika maeneo mbalimbali ya wananchi katika kata zote za wilaya ya Chemba. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunawagusa wananchi, lakini ni kuhakikisha kwamba tunamtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye pia na yeye ameleta fedha nyingi kutoka serikali kuu ambayo tumetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya yetu ya Chemba.
Kuzungumzia kuhusiana na miradi ambayo inaenda kutekelezwa, miradi viporo, miradi iliyosalia ambayo bado inaendelea kufanyiwa kazi ili kukamilisha ukamilishaji wake, imekuwa kidonda kikubwa kwa miaka mingi. Je, bajeti hii inaenda kutazamia kuhakikisha kwamba kwa mwaka wa fedha na 25/26 unaenda kukamilisha miradi hiyo na kukamilisha kabisa kero za wananchi?
Kwanza tu nikwambie Chemba ni miongoni mwa wilaya ambazo hatuna miradi viporo. Kwa fedha nyingi alizoleta Mheshimiwa Rais kwenye maboma yaliyopo katika taasisi za elimu sekondari, elimu msingi, afya na maeneo mengine, fedha nyingi zimekuja na tumeshakamilisha miradi viporo mingi, isipokuwa tunaenda kujaziliza na kuongeza katika maeneo mengine ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na kusiwe na sababu na visingizio vingine vyovyote vile kwa wananchi wetu katika utoaji wa huduma.
Kuzungumza swala la elimu, kwanza hongereni, mnaendelea kupambana, lakini limekuwa ni hoja ambayo imezungumzwa sana kuanzia kwenye kikao cha washauri, lakini pia mpaka baraza la madiwani. Tunaendaje, bajeti hii inaendaje kukwamua sasa hali ya elimu iliyoko chini ambayo haiko vizuri kidogo kwa wilaya ya Chemba ili kufikia malengo mazuri ya kupandisha elimu yetu katika wilaya ya Chemba?
Labda tu kwenye elimu niongeze, turudi nyuma kidogo kwenye historia ya mkoa wa Dodoma. Kabla ya mwaka 2000 wa ujio wa shule za kata, wilaya ya Kondoa kabla haijagawanywa na kuwa wilaya ya Chemba ndio iliyokuwa inaongoza kwa wanafunzi kuwa na ufaulu wa juu zaidi. Hata kwenye uchaguaji wa wanafunzi kwenda sekondari, alama anazopata mwanafunzi aliyekuwa anatoka Kondoa zilikuwa hazilingani na alama za wanafunzi wanaotoka wilaya nyingine za mkoa wa Dodoma. Wa Kondoa walikuwa wanaenda kwa alama za juu zaidi ili kutengeneza uwiano. Wangeenda kwa kuangalia mtu alivyofaulu, kwa maana takwimu kubwa watu wangekuwa wanatoka Kondoa. Hii ni kielelezo kwamba vijana huku walikuwa na uwezo mkubwa toka zamani na hata sasa. Changamoto tuliyoiona kwenye elimu na kuwa na mdororo mkubwa, nafikiri kama viongozi kuna mahala ambapo tulijisahau, na naamini kwa mipango tuliyoiweka tutaishirikisha jamii, tutawashirikisha taasisi mbalimbali, tutawashirikisha viongozi wa dini kuhakikisha kwamba pale ambapo tuliamua kulegeza kidogo tunashikamana vizuri na kuona kwamba sasa wilaya yetu inafanya vizuri, tunaongeza ufaulu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wilaya ya Chemba itatoka katika nafasi iliyopo ili kwenda kufanya vizuri zaidi.
Jambo la kuongezea, macho, masikio na matarajio mengi ya vijana yanasikiliza bajeti hii ama yanatarajia mengi katika bajeti hii. Halmashauri inajipangaje kwenda kushirikiana na vijana? Mmekuwa mkishirikiana nao kwa miaka ya hivi karibuni na kuendelea. Je, mnaenda kushirikiana nao vipi zaidi ama mikakati ya kushirikiana na vijana mmeiwekaje katika bajeti hii?
Mikakati yetu mikubwa kwanza ni kuendelea kuzingatia maelekezo ya serikali katika Financial Memorandum Act. Inaelekeza namna ya 10% ambayo inatengwa kwa ajili ya makundi matatu, kwa maana ya walemavu, wanawake na vijana. Na kwa upande wa vijana tumekuwa kila mara wataalamu wetu wakipita vijijini kuhimiza waunde vikundi, lakini kuwapa elimu vile vikundi, lakini kuhakikisha kwamba wanafanya miradi ambayo ni endelevu, ambayo itagusa maisha ya vijana na itawatoa katika lindi la umaskini, lakini itakawafanya shughuli watakazoanzisha za vikundi ziwe ni endelevu ili ziweze kuwaletea tija katika maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi lengo letu kama halmashauri ni kuendelea kukusanya mapato zaidi ili pasenti ile inayoenda kwa vijana na yenyewe izidi kuongezeka, lakini vile vile na kiwango cha ukopeshaji kiendelee kuwa kikubwa ili kuona kabisa kwamba sasa halmashauri yetu inaenda kufanya vizuri katika kutoa mikopo ya vijana, wanawake na wenye ulemavu.
Kwa kumalizia kabisa, baraza hili na kikao hichi kilichofanyika siku ya leo kimezungumza mengi, hoja ni nyingi. Sasa tunataka utuambie kwa ujumla sasa, kama halmashauri kwa ufupi sana, nini neno lako moja kuelekea kukamilishwa kwa bajeti hii ya mwaka 25/26 kwa wananchi wa Chemba?
Neno langu moja kwa wananchi wa Chemba, kwanza wawe na imani na serikali, wawe na imani na Chama cha Mapinduzi ambayo ndio kinachounda serikali, lakini wawe na imani na sisi viongozi ambao tumewawakilisha kwa miaka 5. Ni waahidi tu kwa mikakati tulioweka na kwa umoja tulionao na kwa timu yetu tulioweka, tutatekeleza vizuri bajeti hii na tutahakikisha tunawafikia wananchi ili kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto zote zile ambazo zilikuwepo hapo nyuma ili kuona wilaya yetu ya Chemba inasonga mbele na tunafanya vizuri zaidi. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka katika viunga vya halmashauri ya wilaya ya Chemba, mimi ni Abri kutoka Chemba TV. Chemba TV, sisi na wewe popote ulipo tupo. Asante.